Heshima Baba na sifa zote, ewe
Na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
umetukuka.
Oh Baba, twakupa
Twakupa heshima Baba na sifa zote,
heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
ewe Mungu. Amen. Karibu kae. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu wetu apewe sifa. Amen. Karibu mbele za Bwana katika siku hii tena Mungu aliyotupatia. Chukua Biblia yako tuweze kuingia darasani. Somo letu ni juu ya uongozi wa Roho Mtakatifu katika kuishi, kuenenda na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Uongozi wa Roho Mtakatifu katika kuishi, kuenenda katika mapenzi ya Mungu na kuyatenda. Kwamba hatuwezi kuyaishi mapenzi ya Mungu, hatuwezi kuenenda katika mapenzi ya Mungu wala kuyatenda mapenzi ya Mungu nje ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Ndani ya Roho Mtakatifu kuna neema ya uwezesho inayotusaidia kuishi katika mapenzi ya Mungu. Ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, akitusaidia kuishi vile Mungu anavyotaka tuishi. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema si kwa nguvu wala si kwa uwezo, ila ni katika Roho wa Bwana. Ndani yake kuna kuwezeshwa kimungu kuishi na kutenda kama Mungu anavyotaka tuishi na kutenda. Haleluya. Baraka kubwa sana ya mwana wa Mungu ni kiwango anaongozwa na Roho wa Mungu. Ni baraka kubwa sana. Baraka kubwa sana sio kuwa na vitu. Baraka kubwa sana ni jinsi ulivyo wewe na Mungu na namna ambavyo Roho wake ana uhuru na maisha yako. Kumbuka kipengele tulichokuwa nacho kabla ya hiki, tukilikuwa na kipengele cha uhuru wa mtu wa ndani na uongozi wa Roho Mtakatifu. Na nikakwambia kwamba Roho Mtakatifu ili akuongoze anahitaji mazingira huru kutoka kwako mwenyewe. Atakuongoza na hatakuongoza inategemeana na vile ulivyo wewe na yeye. Yesu atukuzwe. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Hiki kipengele cha Roho Mtakatifu na mapenzi ya Mungu ni cha muhimu sana. Tumeitwa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, na kitakachomfanya Mungu awe kwetu na sisi tuwe na yeye baada ya maisha haya ni kiwango tu tunaishi katika mapenzi yake. Sikiza nikwambie, si wokovu unakupeleka mbinguni, ila ni kiwango cha kutenda mapenzi ya Mungu ndicho kitakachokupeleka mbinguni. Kama kuna kitu kigumu sana ni watu kukataliwa getini ambao wameondoka huko wakiwa na matumaini ya kuingia mbinguni kwa sababu tu hawakuweza kuishi na kuzingatia mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kuna mtu nimeongea naye jana. Tulianza kipengele cha mapenzi ya Mungu huachilia ulinzi na ushindi katika maisha yetu. Mapenzi ya Mungu huachilia ushindi na ulinzi wa Mungu katika maisha yetu. Kiwango cha kuishi katika mapenzi ya Mungu ndicho kiwango pia cha kulindwa na Mungu.
Na kiwango cha kuishi katika mapenzi ya Mungu ndicho kiwango cha kushinda vita aina yoyote tunayokutana nayo. Haijalishi ukubwa wa vita, Mungu wetu yuko juu ya vitu vyote. Inajalisha yeye kuwa upande wetu. Amen. Ushindi wetu umejengwa kwenye uwepo wa Mungu kuwa pamoja na sisi. Mungu akiwa pamoja na sisi, tunashinda na zaidi ya kushinda. Ila ni ngumu sana kushinda wakati Mungu ameshakupa kisogo. Ni ngumu sana. Haijalishi una mbinu za aina gani za kupigana vita. Hatushindi tu kwa mbinu, tunashinda kwa uwepo wa Mungu. Si kiwango cha ujuzi tulionao, ni kiwango cha Mungu tuliye naye. Mungu akiondoka, ujuzi haukupi faida yoyote kwenye upande wa vita. Israeli walikuwa na uwezo mkubwa kivita, lakini Mungu alikuwa akiwaacha wanapigwa na taifa dogo kama la Ai, kwa sababu Mungu alitaka wale walio wa kwake wajue kwamba yeye ndiye kila kitu kwao, ili tusiishi kwa kujitegemea, tuishi kwa kumtegemea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ninaongea naye. Turudi kwenye kile kitabu cha Warumi, tulianzia pale jana. Warumi sura ya 8 mstari wa 31, alafu tutaruka tutasoma wa 37. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Katika mapenzi ya Mungu tunalindwa na katika mapenzi ya Mungu tunapiganiwa. Amen. Ndani ya mapenzi yake kuna ulinzi na utetezi. Haijalishi unapitia nini, tafuta tu kukaa katika mapenzi ya Mungu. Baada ya muda mkono wa Bwana utakunja kunja hicho kitu unachopitia nacho na kitafutika kana kwamba hakijawahi kuwepo. Haleluya. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Warumi hiyo sura ya 8 mstari wa 31, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Anasema tuseme nini? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwamba hakuna kiumbe kingine chochote kinachoweza kuwa juu yetu wakati Mungu yuko upande wetu. Kwa lugha nyingine, hakuna vita yoyote inayotakiwa itushinde saa Mungu yuko upande wetu. Hakuna vita ya aina yoyote inayotakiwa itushinde. Na ndio maana anasema tunashinda na zaidi ya kufanya nini? Ya kushinda. Lakini sio kwa ajili yetu, kwa yeye aliyetupenda. Lazima ushindi wetu unaegemea mahali. Hatuna ushindi wa moja kwa moja. Tuna ushindi wa kuegemea. Tuna ushindi ambao umewekwa mahali. Lazima tuwe connected na hapo, ndipo na sisi tunashinda. Ukijidisconnect hapo, lazima ushindwe. Kama anasema Mungu akiwa upande wetu hakuna aliyoko juu yetu. Kwa hiyo Mungu akiondoka kwetu, adui anakuwa na nguvu juu yetu. Amen. Kwa hiyo wakati wa vita hutakiwi kuweka macho yako kwenye vita, unatakiwa kuweka macho yako kwa Bwana. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie wakati wa vita hutakiwi kuweka macho yako kwenye vita. Weka macho yako kwa Bwana.
Kwa kadri unavyoweka macho yako kwa Bwana, imani yako inainuka katika kushinda. Ukiondoa macho yako kwa Bwana, ukiweka kwenye vita, imani yako inadhoofika. Elewa, mlango wa imani kuamini ni uwezo wa kufikiri kwako juu ya kitu unachofikiri. Kufikiri kwako kutaidhoofisha imani na kufikiri kwako kunaiinua imani. Kuna mtu naongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huwezi kuwaza negative alafu ukaamini positive. Ukiwaza negative utaamini negative. Kwa sababu kufikiri kwako kuna ruhusu imani yako. Kwa hiyo ukiwa katikati ya vita, usifikiri sana juu ya vita, fikiri sana juu ya Mungu uliye naye. Ukifikiri sana juu ya Mungu uliye naye, imani yako inakuwa, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hiyo ghafla imani inanyanyuka kiasi cha kushinda kile kitu unachopitia. Msalimie jirani yako, mwambie acha kuidhoofisha imani yako kwa kuwaza vita unayopitia. Mwambie muwaze Mungu uliye naye. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Katika mambo yote tunashinda. Mambo mangapi? Yote. Unajua maana yake? Hakuna jambo kubwa wala dogo ambalo linaweza likatushinda Mungu akiwa pamoja na sisi. Haijalishi ukubwa wa vita. Na ndio maana vita yoyote ikisha kuja kwako, haijalishi ni kubwa kama mlima Kilimanjaro, achana na vita, nenda kwa Bwana. Ukipambana na vita kabla ya Bwana, vita inakudhoofisha. Nimesemaje? Huwezi pambana na vita kabla hujampata Bwana. Vita itakutafuna, itadhoofisha. Mwisho utafika mahali utaona hicho kitu hakiwezekani tena. Lakini sio kwamba hakiwezekani. Kuna namna Mungu hajawa na nafasi kubwa kwenye moyo wako kulingana na vita unayopitia. Ukubwa wa Mungu kwenye moyo wako ndio udogo wa vita. Nimesemaje? Mtazame jirani yako, mwambie ukubwa wa Mungu kwenye moyo wako ndio udogo wa vita, hata kama vita ni kubwa kiasi gani. Hakuna vita kubwa kama moyoni mwako huioni kuwa kubwa. Na ndio maana wakati wa vita, weka macho yako kwa Bwana. Weka macho yako kwa nani? Kwa Bwana. Naomba nikusemeshe jambo hili. Fungua kitabu kile cha Petro. Kwa kadri unavyoweka macho yako kwa Bwana, hali yoyote unayopitia haiwezi ikakudisturb sana, haiwezi ikakusumbua sana. Ukiona unasumbuka sana na kitu unachopitia, shida sio kitu unachopitia, shida ni upeo wako juu ya Mungu kwenye kitu unachopitia. Umesikia hiyo sentensi? Upeo wako juu ya Mungu kwenye jambo unalopitia linafanya hilo jambo kuwa kubwa au kuwa dogo. Uwezo wa mtu rohoni ni kiwango ametawaliwa na uwepo wa Mungu. Haleluya. Ndio maana anasema Mungu akiwa upande wetu hakuna alioko juu yetu. Tafuta Mungu awe upande wako kwanza. Usitafute kuiendea vita kwanza. Ukiiendea vita kwanza itakumeza. Iendee vita pamoja na Bwana, utaiweka chini kirahisi sana.
Bila kujali ukubwa wa hiyo vita. Wajapojikusanya makumi elfu, waanguka kwa ajili yako. Wajapoinuka elfu elfu, wataanguka mkono wa kushoto kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie uwezo wetu kivita ni vile Mungu yuko upande wetu. Uwezo wetu kivita ni Mungu pamoja nasi. Naomba fungua kitabu cha Mathayo sura ya 14. Concentrate kwenye uwepo wa Mungu. Acha kuweka macho kwenye unachopitia, kitakukondesha kiroho. Nimesemaje? Ukiweka macho kwenye unachokipitia, kiroho chako kitakonda. Ukiweka macho kwa Mungu kwenye unachokipitia, katikati ya mapito bado roho yako itazidi kustawi, na baada ya muda utaishinda hiyo vita kirahisi sana. Kuna mtu ninaongea naye. Msalimie mwenzako, mwambie shida sio ukubwa wa vita, shida ni mtazamo wako juu ya vita. Ukubwa wa vita uko kwenye mtazamo zaidi kuliko vita yenyewe. Na ndio maana tunatakiwa tumtazame Bwana ili tuitazame vita kwa jicho la Bwana. Kuna mtu nimeongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie itazame vita kwa jicho la Bwana. Ukiitazama vita kwa jicho la Bwana inakuwa kama haipo, ila ukiitazama vita kwa jicho lako itakupelekesha sana. Itakupelekesha sana. Ndio maana kuna watu wanaweza kuwakuta wako happy, na ukiwakuta huwezi jua wanapitia nini mpaka wamekueleza. Najua watu wa aina hiyo wameshapevuka sana kiroho. Haleluya. Okay. Kitabu hicho cha Mathayo 14:28 mpaka 31. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili amwendee Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ukakoma. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe siri ya kushinda chochote unachopitia. Ondoa macho kwenye unachopitia, focus kwa Bwana. Bwana asifiwe. Petro alipokutana na Yesu pamoja na wanafunzi wengine, wakamuona Bwana anatembea juu ya maji. Ulikuwa ni mshangao sana. Ndiye mtu wa kwanza kutembea juu ya maji, hajawahi tokea mtu mwingine. Unajua walipomuona walifikiri ni mzimu. Petro alikuwa ni mtu wa majaribio. Kati ya mtu ambaye alikuwa hapendi kuona kitu kabla hajakifanyia zoezi, mmoja wapo ni Petro. Petro akasema, no, kama ni wewe, tuna shaka kama ni wewe. Shaka yetu ili tutoke, niambie na mimi nitembee. Kiniambia wewe nitatembea. Ukiniambia nije, kama ni wewe, maji yatafanana na hapo uliposimama. Unajua Bwana akamwambia njoo. Alipomwambia njoo, huyu mwanaume akajitupa kwenye maji.
Alipojitupa kwenye maji, maji yakawa sakafu kama vile umesimama hapo kwenye floor. Jamaa akaanza kumove, akaanza kutembea. Sasa kati ya Bwana na pale alipokuwa pana distance. Pana distance. Alipoanza kutembea, akatembea, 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 akatembea. Sijajua alitembea hatua ngapi kutoka mahali alipo mpaka pale Bwana alipo. Zile hatua alipokuwa akitembea, ghafla wimbi likanyanyuka upande huu. Liliponyanyuka wimbi, unajua alihamisha macho yake kwa Bwana, akahamisha macho yake kwenye kile alichosemeshwa na Bwana, akahamia kwenye wimbi. Baada tu ya kuhamia kwenye wimbi, muujiza uliokuwa chini ya sakafu ukaondoka. Umesikia kitu nimesema? Muujiza uliokuwa chini ya miguu yake, maji kuwa sakafu, ukafanya nini? Ukaondoka. Ghafla akaanza kuzama. Hakutakiwa kuzama. Na shida sio wimbi. Wimbi lingeweza kufika mpaka mahali alipo kama asingekuwa na kuondoa macho kwa Yesu. Wimbi lingeweza kufika mpaka hapa likasimama, lisingemgusa. Tunapofika mahali pa kuondoa macho yetu kwa Bwana, tukaweka macho kwenye kitu tunachopitia, tunaanza kutaabika kwenye taabu ambayo hatukutakiwa kutaabika. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Msalimie mwenzako, mwambie ondoa macho yako kwenye unayopitia. Mwambie weka macho yako kwa Bwana. Kwa kadri mambo yanavyozidi kuwa magumu, zama zaidi katika kumtazama Bwana. Yakibana na wewe bana zaidi kwenye ulimwengu wa roho upande wa Bwana. Baada ya muda Bwana atakuja, atazawazisha mapito yako. Kuna mtu nimeongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Kutazama tatizo, tatizo linakuwa kubwa moyoni. Kumtazama Bwana, Bwana anageuza tatizo kuwa dogo moyoni. Ngoja nikwambie, tatizo ni kubwa kwa mtu kuliko tatizo lenyewe. Tatizo halijawa tatizo mpaka limetawala moyo wako. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu ninaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie tatizo halijawa tatizo mpaka limeubana moyo wako. Likishaubana na kuutawala moyo wako, hilo tatizo huwezi shindana nalo tena. Na ndio maana kuna umuhimu mkubwa wa kuweka macho kwa Bwana na juu ya kile Bwana alichonena juu yako. Weka macho hapo. Haijalishi yatapinduka mangapi, bado Mungu ni mwaminifu kwenye kile alichoongea na wewe. Bado ahadi za Bwana ni amina na kweli kwenye kile alichoongea na wewe. Haziondolewi na mapito unayopitia. Ondoa macho kwenye unachopitia, weka macho kwenye kile Bwana alichosema, weka macho kwa Bwana aliyesema. Baada ya muda utaona kuvuka ng'ambo ya pili kwa ushindi. Kuna mtu nimeongea naye. Ngoja nikwambie, kuna wakati mwingine Mungu haondoi tatizo, ila anataka uweke macho kwake ndani ya tatizo. Nimesemaje? Okay. Fungua kitabu cha Hesabu. Fungua kitabu cha Hesabu. Hesabu 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Kuna saa nyingine tatizo haliondoki, ila Mungu anataka uhamishe macho yako kwenye tatizo, uyahamishie kwake, ili katikati ya tatizo usipate madhara. Nimesemaje? Okay. Ngoja tusome kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka wa moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayeumwa atazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Msalimie jirani yako, mwambie hamisha macho kwenye tatizo. Mwambie weka macho yako kwa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipokuwa njiani walikutana na mazingira ambayo hawakutarajia kukutana nayo, kwa sababu walijua wana Mungu hawawezi kukutana na mazingira kama hayo. Unajua kuna watu wanajua wakiwa na Mungu hawawezi pitia shida. Haijalishi Mungu yuko karibu na wewe kiasi gani, kuna saa nyingine utapita mahali. Sasa katikati ya kupita, Biblia inasema kwamba wakamnung'unikia Mungu na Musa. Yale manunguniko yalipofika kwa Mungu yakageuka kuwa adhabu kwao. Ghafla Mungu akaleta nyoka wa moto. Wametoka wapi? Hakuna mtu aliyejua. Wakaona nyoka wa moto wamezagaa kila mahali. Fikiria ni nyoka wengi kiasi gani wenye uwezo wa kung'ata watu karibia milioni 2 na kila mmoja akoswi na nyoka. Hawakuwa nyoka wachache. Alafu Biblia inasema sio hawa nyoka wa kawaida tunaowajua, walikuwa ni nyoka ambao waking'ata wanaachia moto. Ni kama watu waliona, na walikuwa ni nyoka wa ajabu kweli, maana mtu akigongwa anakufa saa hiyo hiyo, akigongwa anakufa saa hiyo hiyo. Wakaona wenzao kadhaa wamedondoka, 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 wakakimbilia kwa Musa. Wakamwambia Musa, tumetenda dhambi, tumetenda dhambi, tumekunung'unikia wewe na Mungu, ninaomba ukatuombee tafadhali. Unajua Musa akaenda kwa Mungu, akamwambia Mungu, ninaomba hawa watu kwa kweli wamenung'unika, lakini hebu wasamehe. Unajua Mungu akamwambia sawa, nimesamehe, lakini msamaha wangu siondoe nyoka, ila naleta jibu lingine ambalo nyoka wataendelea kuwepo, lakini maisha yao yatakuwa salama. Na sintaondoa mtu kung'atwa na nyoka, wataendelea kung'atwa, lakini wakifocus pale ambapo nimeweka jibu langu, hao nyoka hawatakuwa na madhara kwao, hawatakuwa na sumu kwao, ile sumu haitawadhuru. Unajua Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Akatengeneza nyoka wa shaba ili nyoka wa shaba awe mlinzi kwa nyoka wengine walioko huko chini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu akigongwa na nyoka, haijalishi amegongwa na nyoka ngapi, hatakiwi kuondoa macho kwenye nyoka ya shaba akaangalia chini kwenye nyoka wanaomng'ata. Anaendelea kuweka macho kwenye nyoka wa shaba, hata kama ameng'atwa na nyoka 10 kwa wakati mmoja, hatakiwi kuangalia nyoka. Mungu hataki tuangalie matatizo. Mungu anataka tufocus kwake hata katikati ya matatizo. Wewe nikwambie, kuondoa macho yako kwa Mungu na kuangalia tatizo ni kumuona Mungu ni mdogo kuliko tatizo. Sijui kama nimeongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini Mungu akaondoa nyoka? Alitaka kuwafundisha wana wa Israeli kumtegemea yeye katikati ya mambo magumu. Kwamba katikati ya mambo magumu bado waweke macho yao kwa Bwana. Na kwamba kwa kadri wanavyoweka macho yako kwa Bwana ndivyo Mungu anavyowanusuru na yale ambayo yanaweza yakaua watu wengine. Na ndio maana haijalishi jambo unalopitia limeua watu wangapi, usije kwa wale waliokufa, wewe hautakufa na hicho ambacho unapita nacho. Weka macho yako kwa Bwana. Hata kama wamekufa watu 10,000 kwa hilo tatizo, wewe utabaki hai kwa sababu unamtazama Bwana. Kuna mtu nimeongea naye.
Adui asikuhubirie kwamba unajua hili tatizo limeua watu wangapi. Sema ni wao. Mimi naweka macho yangu kwa Bwana. Hivi kuna mtu nimeongea naye? Na kwa kadri tunavyoweka macho yetu kwa Bwana, uzima unaingia ndani yetu. Unabadilisha tatizo kuwa afya. Hata kama ni tatizo la kiafya, anabadilisha ugonjwa kuwa uponyaji. Sema sifi na wanaokufa. Ngoja nikwambie, katikati ya wale waliong'atwa na nyoka kuna waliokufa na kuna walioishi. Tatizo linalomaliza mmoja linaweza lisimmalize mwingine. Inategemeana hao wote wawili wanafokasije kwa Bwana wakati wanapokutana na shida. Mara nyingi sana shetani huwa anapenda tuweke macho yetu kwenye kitu alichokileta ili tuondoe macho yetu kwa Bwana. Akuletee mizengo mingapi? Weka macho yako kwa Bwana na haitakaa ikudhuru. Mungu ataweka jibu kwenye hilo jambo. Katikati ya shida, shida haitakumaliza. Sema sintaondoa macho yangu kwa Bwana kwa jina la Yesu. Hivi kuna mtu naongea naye? Najua nahisi na Musa na yale ng'atwa. Nafikiri nyoka walikuwa wanachagua mtu. Inawezekana Musa na yale ng'atwa. Tutaenda kumuuliza, si yuko mbinguni? Tutaenda kumuuliza. Inawezekana na yale ng'atwa. Ili mtihani ule ule ambao wenzake wanapitia na yeye apitie. Kwa hiyo aking'atwa na yeye inabidi aangalie pale. Sasa hiyo mwenzako mwambie unayopitia, mwambie hayatakuangamiza. Mwambie unayopitia, mwambie hayatakupeleka pabaya. Mwambie pamoja na hayo bado Mungu ana pazuri zaidi anakupeleka. Pamoja na hilo unalopitia, bado Kanaani yako iko inakusubiria. Au utafia jangwani kwa jina la Yesu. Haleluya. Kitabu cha Yohana sura ya 3. Kwa kadri unavyoangalia kwa Bwana, Mungu anauisha na kuondoa kile ambacho kingeweza kuangamiza maisha yako. Jamani, wale nyoka hawakuwa wa kudumu, walikuwa wa muda tu. Salimia mwenzako, mwambie unachopitia sio cha kudumu. Mwambie ni cha muda tu. Mwambie weka macho yako kwa Bwana. Kitabu hicho cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15. Unachopitia sio shida, ila shida macho yako yasitazame hicho unachopitia, ili usimpe nafasi ya adui kukupeleka pabaya. Sema sintaenda pabaya. Hivi kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Sintaenda pabaya. Hata kama mabaya yameshapandikizwa, sintaenda pabaya. Katikati ya pabaya mema yatatokea hapo hapo. Hapo hapo yataota mema. Anasema hivi, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Sema Mungu amemleta Bwana wetu Yesu Kristo kama majibu yetu ya maisha, ili kila amtazamaye awe na jibu juu ya jambo analopitia. Nataka nikwambie, unajibu juu ya jambo unalopitia. Hakuna jambo ambalo Bwana hana majibu yake. Weka macho yako kwa Bwana tu. Baada ya muda, hayo mambo unayopitia yatabadilika, yatakuwa mengine. Hautapita hapo daima. Sema sintapita hapa daima. Haleluya. Biblia inasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kwa Wayahudi, ndivyo Bwana ameinuliwa kwetu sisi kanisa, ili kila amtazamaye bila kujali anapitia nini, atakuwa na uzima kwenye hicho anachopitia. Utakuwa na uzima kwenye uchumi, utakuwa na uzima kwenye afya, utakuwa na uzima kwenye ndoa. Wewe focus, endelea kutazama pale Bwana alipo. Ondoa hayo unayopitia, weka macho yako kwa Bwana. Haijalishi hali ni mbaya kiasi gani, weka macho kwa Bwana.
Kwa kadri unavyoweka macho kwa Bwana, Bwana anatuma uzima kwenye yale unayopitia. Anatuma uzima. Anatuma uzima. Ukimwangalia Bwana kama afya iko vibaya, anatuma uzima kwenye afya. Hutajua saa ngapi hicho kitu kimekutoka. Ni kama tu utaenda kupima utaambiwa hiyo shida haiko tena. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie weka macho kwa Bwana na uzima wa Bwana utatembea kwenye kile unachopitia. Elewa, uzima wa milele umegawanyika mara mbili. Uzima wa milele umegawanyika mara ngapi? Ukishasikia tu uzima wa milele maana yake umegawanyika mara mbili. Uzima wa milele maana yake uko wa sasa na uko wa baadaye baada ya sasa. Ndio maana ya uzima wa milele. Uzima wa milele hauanzi milele. Uzima wa milele unaanza sasa. Fungua kitabu cha Timotheo. Msalimie mwenzako mwambie uzima wa milele hauanzi tukienda mbinguni. Unaanza sasa tukiwa duniani. Yaani kuna vitu Mungu anakufanyia sasa. Kuna vitu Mungu anatenda sasa kwa wakati huu. Kwa hiyo anaposema kama vile nyoka alivyoinuliwa, yule nyoka wa shaba, ndivyo mwana wa Mungu ameinuliwa, ili kila aaminie awe na nini? Awe na uzima wa milele. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Haleluya. Haijalishi unapita wapi mwana wa Mungu. Hilo jambo linaenda kuwekewa alama ya nukta muda sio mrefu. Endelea kuweka macho yako kwa Bwana. Endelea kumtumaini Bwana. Endelea kumtumaini Bwana. Bila kujalisha tatizo ni kubwa namna gani. Ni kubwa kwa mwanadamu. Kwa Bwana ni kama alitoshei kwenye mkono. Ni kama chembe ya haradali kwenye mkono wake. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie weka macho yako kwa Bwana. Mwambie utaona mastaajabu yake. Utaona mastaajabu ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie tena, mwaka huu umebeba neema fulani. Mwaka huu ulikuweko msalaba hapa, msalaba. So unaona hizi talifu zilizopita hivi zikachora msalaba. Kuna hizi zilizopita, hizi za rangi. Si zimechora msalaba hapa. Ulikuweko msalaba kama hizi zitali zilivyopita. Alafu ule msalaba umefunikwa kijani, alafu umeandikwa neema ya Bwana. Ndio maana nakwambia mwaka huu Disemba haitafika, utakuwa unasimulia jambo fulani la neema lililotokea kwako. Sema Disemba haitafika, nitasimulia neema ya Bwana juu yangu. Na chonde ninakuomba, ukitembelewa na neema njoo shuhudia haraka ili ututie moyo na sisi. Msalimie jirani yako, mwambie ikianza kwako, mwambie tushuhudie na sisi ututie moyo. Mimi na mpenzi wangu tuna cha kushuhudia. Si ni neema imeleta. Ni neema imeleta tena kirahisi tu. Saa neema iko kazini. Mambo magumu sana yanaenda kirahisi sana. Saa neema iko kazini. Sema saa neema iko kazini. Haleluya. Msalimie mwenzako mwambie kabla ya Disemba utakuwa na ushuhuda. Yaani Disemba haitafika, utakuwa na jambo la kushuhudia kwamba neema ya Bwana imenitendea, pamoja na pale pagumu nilipokuwa napita. Mungu anaenda kuaibisha maadui zako wengine, anaenda kukuandalia meza machoni pao ili wajue wewe ni nani kule kwa Bwana. Sema mwaka huu Sema mwaka huu Bwana atatukuzwa kwa ajili yangu. Bwana atatukuzwa. Bwana atatukuzwa. Endelea tu kuweka macho yako kwa Bwana, please. Usiondoe macho yako kwa Bwana. Hata kama adui atakuja na nini, mwambie adui, aliyoko ndani yangu ni mkuu kuliko wewe. Sintaangalia hicho ulichokiinua, nitamwangalia Bwana aliye mkuu ndani yangu. Na utaona barabara imetengenezwa nyeupe ikikuvusha kukupeleka mahali pa mategemeo na matumaini katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sema amina kubwa kama nimeongea na mtu mmoja. Utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Utauona wema wa Bwana. Haleluya. Sema kama nyoka ya shaba ilivyoinuliwa na Musa, ndivyo Baba amemuinua mwanaye kwa ajili yetu, ili tuwe na uzima katika yeye, bila kujalisha kile tunachopitia. Penye Mungu Bwana, jiwe gumu litatoa maji. Penye Mungu, penye Mungu mwamba mgumu utatoa maji. Hakuna gumu kwa Bwana. Hakuna gumu kwa Bwana. Katikati ya magumu, weka macho yako kwa Bwana, yatageuka kuwa furaha na amani kwako. Okay, tusome. Kwa maana kujizoeza kupata utauwa ni Timotheo wa kwanza 4:8. Nazungumza juu ya uzima, kwamba Baba amemuinua mwanaye ili sisi tuwe na uzima katika yeye. Kama vile wana wa Israeli walivyotakiwa kuweka macho kwa nyoka wa shaba, na sisi hatutaki kuondoa macho yetu kwa Bwana bila kujali tunapitia nini. Lazima tuweke macho hapo. Shetani akileta vya kuleta, mwambie shetani, haujawahi kumshinda yule aliyekufa kwa ajili yangu. Usiache macho kwa Mungu ukaweka kwenye tatizo, tatizo litakusumbua. Anasema kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa ufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule utakao kuwapo baadaye. Uzima wa milele una mambo mangapi? Mawili. Una uzima wa sasa na uzima wa baadaye. Uzima wa sasa tukiwa duniani, uzima wa baadaye tukiwa mbinguni. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anatakiwa atufanyie sasa, na kuna vitu ambavyo tutaenda kuvishiriki tukifika mbinguni. Kuna mtu ninaongea naye, lakini lazima tuweke macho yetu kwa nani? Kwa Bwana, bila kujali unachopitia. Nachotaka niseme na wewe, katikati ya vita usiweke macho kwenye vita, usiweke macho kwenye jambo lolote ambalo umekutana nalo, litakuyeyusha moyo. Ukiona moyo wa mtu umeyeyuka, ni kwa sababu alitazama sana alichokutana nacho na hakuweza kumtazama Bwana. Ndio maana Biblia inasema wenye haki ni wajasiri kama nini? Kama simba. Yaani katikati ya vita ni majasiri kama simba. Jasiri kama simba. Haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie ukiondoa macho kwa Bwana utadhoofika kwa vita. Mwambie ukiweka macho kwa Bwana utastawi katikati ya vita. Na nakwambia katikati ya vita utaenda kustawi. Katikati ya vita utastawi. Maadui zako wakisema tutamuona, watakuona kweli ukiwa ng'ambo ya pili umestawi kuliko ulivyokuwa sasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Okay. Ngoja nikuonyeshe watu wawili ambao waliweka macho yao kwa Bwana na walioondoa macho yao kwa Bwana. Ili ufike unakokwenda, weka macho yako kwa Bwana na usije ukayaondoa. Ukiyaondoa umekwama. Ukiyaweka kwa Bwana umeenda. Haleluya. Salimia mwenzako mwambie usiangalie unachopitia. Tazame Bwana.
Na utauona utukufu wake. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali kurudi Misri? Wakaambiana, na tuweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ajabu. Ikiwa Bwana ametufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu. Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Ngoja nikuonyeshe kitu kitakacho kunyang'anya Kanaani yako. Kumbuka wana wa Israeli walitoka 600,000 wanaume watu wazima, walifika watu wawili tu. Na hao watu wawili waliofika ni hao walioandikwa kwenye hiyo habari niliyoisoma. Ni miongoni mwa wale wapelelezi 12 walioenda kupeleleza nchi. Na ndio watu pekee waliorudi na taarifa tofauti na wale wengine. Wote waliona kitu kinachofanana, lakini macho yao hayakutazama inavyofanana. Ngoja nikwambie, kitu kinachokuangusha wewe kinaweza kisimwangushe mwingine. Kinachokukwamisha wewe kinaweza kisimkwamishe mwingine. Kukwama au kutokukwama ni aina ya mtazamo mtu alionao. Nimesemaje? Ngoja nikwambie, wote walikuwa safari moja, wote walipita mahali panapofanana, wote walikutana na kitu kinachofanana. Wengine walifika, wengine wakakwama. Haleluya. Kilichomfanya Joshua na Kalebu akawa tofauti na wengine wote katika Israeli, wao hawa watu walijifunza sana juu ya Mungu wao na ukuu wake katika maisha yao. Walifika mahali wakauambia mkutano, mkutano tafadhali, msimwasi Bwana. Wale watu tunaowatazama na kuwaogopa, sisi tumewaona kama chakula chetu, na ule uvuli uliokuwa juu yao, uliokuwa unawapa nguvu za kupigana na sisi, ule uvuli Mungu wetu ameshauondoa. Na kama Bwana anatufurahia, ile nchi Mungu atatupa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe nikwambie, wale walioona vyema ndio walioingia, walioona vibaya walikwama. Badilisha mtazamo juu ya kitu unachopitia, uwe na mtazamo sahihi kulingana na Mungu uliye naye. Sio uweke mtazamo kwenye tatizo ulilonalo, litakuondoa kwa Bwana na hatimaye litakunyonga. Adui akileta jambo lolote ni ili akukwamishe au akuue katika hilo, ili ufie hapo. Nakwambia, ukiondoa macho kwa Bwana, hilo tatizo litakumaliza. Ukiweka macho kwa Bwana, hilo tatizo litageuka kuwa kitu kidogo sana. Waliomtazama Bwana waliingia Kanaani, walioondoa macho yao kwa Bwana wakaona majitu, waliishia jangwani.
Kuna mtu naongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie hapo unapopitia ni padogo sana. Mwambie Mungu anaenda kukufanyia vitu vya heshima pale mbele. Mwambie ondoa macho yako kwenye kitu unachopitia. Nimeongea na shujaa mmoja aliyoko mahali hapa. Nimeongea na mtu mmoja anayeona mahali anapokwenda. Hivi unaiona kesho yako imebeba nini mpaka sasa? Kuna watu kesho yao imenona, lakini saa hii wako jangwani, saa hii wako mahali pagumu. Angalia sana unavyotazama, maana unavyotazama ndivyo utakavyonena. Wakina Joshua walitazama kwa jicho la Mungu, wakanena vema mbele za Mungu. Wale wengine walitazama kwa macho yao, wakanena vibaya mbele za Mungu. Na Mungu akasema, kama mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowatenda. Ngoja nikwambie, ukiona shida utaongea shida na itakuwa shida. Nimesemaje? Ukiona shida utaongea shida na itakuwa shida. Ukimuona Bwana, shida inayeyuka, Bwana anatawala na utayaona mafanikio. Sema amina. Kitu cha kwanza, usitafakari tatizo. Ndicho kitu ninachotaka niseme na wewe. Usiweke macho yako mahali unapopitia. Usiweke macho yako kwenye jangwa. Usiweke macho yako kwenye majitu uliyoyaona. Wale wapelelezi 10 walikuja na ushuhuda mbaya sana. Wakamwambia, tumeona ile nchi bwana, ni nchi nzuri, lakini ile nchi ina majitu. Sisi tumejiona kama mapanzi. Najua ni kama anasema hatuwezi kuingia kwenye ile nchi. Hatuwezi kushindana na wale watu tukawashinda. Ni wakubwa kuliko sisi. Walishindwa kuelewa wana Mungu mkubwa kuliko lile tatizo walilonalo la watu wakubwa. Salimia jirani yako, mwambie Mungu wako ni mkubwa kuliko kitu unachopitia. Mwambie weka macho yako kwa Mungu wako. Mwambie na Mungu wako atakuvusha kwenye unachopitia. Ngoja nikwambie kitu kingine. Shida haijawa shida mpaka wewe mwenyewe uifanye kuwa shida. Nimesemaje? Unavyoiona shida itageuka kuwa shida kwako, au itageuka kutokuwa shida kwako. Amen. Ile shida haikuwa shida kwa Kalebu na Yoshua. Ilikuwa shida kwa Israeli wengine, lakini kwa Joshua haikuwa shida kwao. Ilikuwa fursa kwao. Ngoja nikwambie, penye tatizo ndipo penye fursa. Penye shida kubwa pana ulaji mkubwa. Msalimie mwenzako, mwambie ukiona ukutani na shida, mwambie hakuna ulaji. Ngoja nikwambie ukweli. Mtatua shida ndiye mlaji. Kila unapotatua shida, shida inakulipa. Hivi kuna mtu anaongea naye? Ngoja nikwambie, kama sio tatizo la Goliath, Daudi asingepewa mtoto wa mfalme, asingeoa kwa mfalme. Alipata mke kupitia shida. Shida iliyowasumbua wengine ilimpa yeye fursa. Kile kinachotesa wengine kigeuze kuwa fursa kwako. Usikione kama shida, tengeneza kuwa fursa. Ndani ya hiyo shida Mungu atakutengenezea chakula. Ndio maana kina Joshua anasema, wale ni chakula chetu. Yaani maana yake anasema katikati ya shida Mungu ana jambo atafanya hapo. Yaani haoni shida, anaona mlango wa Mungu kufanya jambo jipya ndani ya shida. Ondoa macho kwenye shida, ona chakula ndani ya hiyo shida unayopitia. Yaani kwa lugha nyingine, ona mafanikio. Ona mafanikio ndani ya kitu unachopitia. Kule mbele ona mafanikio. Hautakaa ukate tamaa. Ngoja nikwambie, ukiona umekata tamaa kwenye pito, shetani ameshakupofusha juu ya kule unakoelekea. Usikubali tatizo likakupofusha macho. Ruhusu jicho lako litazame kwa jinsi ya kimungu. Ruhusu muonekano wa Mungu uonekane kwenye tatizo.
Na baada ya Bwana atachange hilo tatizo kuwa chakula. Msalimie mwenzako, mwambie kile unachopitia Bwana anaenda kugeuza kuwa chakula kwako. Mwambie ni fursa yako inakuja. Karibia na fursa kubwa, mambo makubwa magumu huwa yanainuka. Usiweke macho kwenye mambo magumu. Usiweke macho kwenye mambo manini? Magumu. Msalimie mwenzako, mwambie katikati ya hayo magumu unayopitia, mwambie chakula kiko hapo pembeni. Nimeongea na mtu mmoja nafikiri. Haleluya. Zaidi ya kumsalimia wa kulia na kushoto, mwambie ondoa macho yako kwenye shida, weka macho yako kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Hilo ndilo jambo la kwanza. Wakati wa shida, wakati wa vita, wakati wa jambo lolote gumu, eneo lolote, iwe ni kiuchumi, ni kiafya, kifamilia, kihuduma, ukitaka kwenda, usiweke macho kwenye kitu unachopambana nacho, kitakusumbua. Inua macho yako yaweke kwa Bwana, mlango utafunguka. Utaona kwenda zaidi ya hapo, utaiona kesho yako iliyong'aa. Jamani, giza la leo sio giza la kesho. Leo panaweza pakafunga sana, lakini kesho pakawa pazuri sana. Amen. Amen. Jambo la pili, kwa kadri vita inavyozidi kuwa kubwa sana, zama sana katika kumtafuta Bwana. Nimekwambia jambo la kwanza, ondoa macho yako kwenye nini? Kwenye vita. Weka macho yako kwa nani? Kwa Bwana. Jambo la pili, kwa kadri vita inavyozidi sana, zidi sana wewe kwenda kwa Bwana. Unavyozidi sana kwenda kwa Bwana, Bwana atakupa ushindi mkubwa sana kwenye hicho kitu unachopambana nacho. Haleluya. Fungua kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 17 na 25. Kuna mambo nataka uone juu ya wakati tukiwa kwenye vita, wakati tukiwa mahali pagumu, wakati ushindani ni mkubwa, wakati unaona kila kitu kimekukataa, wakati unaona kila mtu amekupa kisogo, zama sana kwa Bwana. Ukizama sana kwa Bwana, utakapoibuka hivi una Bwana, wale wote waliokukimbia watakurudia. Wale wote waliokukimbia watafanya nini? Watakurudia. Kuna mtu nimeongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie zama sana katika kumtafuta Bwana. Mwambie ukiibuka, mwambie una jambo jipya la kusimulia na una ushuhuda mpya mbele za watu. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Ukiona una vita kabisa, elewa pia una Mungu kabisa. Nimesemaje? Ukiona una vita kabisa na wewe huna Mungu kabisa. Mungu hajaweka mahali pakakosekana vita. Kwa sababu shetani kabla hajawa adui yako ni adui wa Mungu, na ushindana na kila mwenye Mungu. Ukiona adui amekunyamazia, ameshakupata. Kabla hajakupata atakuandama. Ukiona mtu aendelee kutafuta ng'ombe, huyo ng'ombe ameshapatikana. Muda hajapatikana ataendelea kumtafuta. Bwana asifiwe. Kule kwetu ng'ombe wakiibiwa, vijana wote Wa Morani wanatoka wote ndani. Ukikuta ndani unachapwa. Utarudi siku ng'ombe watarudi. Bwana asifiwe. Nilishawahi kufuata ng'ombe kipindi hicho. Nilitembea siku 3 kwa miguu. Tulitoka Arusha tukaenda Kilimanjaro huko sijui ni wapi. Bwana asifiwe. Unafika mahali unaumwa na kiu mpaka unakuta maji chura wamekufa, unasogeza pembeni unakunywa. Hakuna chakula, hakuna maji. Na uruhusiwi kurudi nyumbani mpaka ng'ombe wamepatikana. Msalimie mwenzako mwambie ukiona ufuatwi tena, mwambie ulishaingia kwenye mkono wa adui. Alisha kushika. Kilichoshikwa huwa hakitafutwi. Kilichokwisha kupatikana huwa hakitafutwi. Lakini kabla hakijapatikana kiko wanted. Hallelujah. Na utapatikana kwa jina la Yesu mpaka ufike mbinguni, utapatikana. Sema sipatikani kwa jina la Yesu. Amen. Msalimie mwenzako mwambie kwako kumenyamaza kimya. Mwambie inawezekana Mungu ameweka pause ili akupe stamina ya kujikusanya. Au jamaa ameshakushika. Ni mawili tu. Maana kuna wakati wa vita na wakati wa nini? Wa amani. Wakati wa amani ni Mungu anakupa neema ya kujikusanya tena. Hakuna amani ya kudumu. Mungu hakupitishi kwenye vita saa zote. Kuna saa anaweka pause. Kuweka pause ni Mungu anakujengea stamina ya vita ya pili inayofuata. Kwa hiyo usije ukabweteka hapa. Hata Yesu aliachwa na shetani kwa kitambo, ikimaanisha alimrudia. Alipiga ile mechi pale akashinda kwa kishindo. Biblia inasema shetani akamwacha kwa kitambo. Mechi ilikuja ikaendelea. Na mechi iliendelea mpaka alipofika mahali akauondoa uhai wake. Akashangilia akasema yule mjanja nimeshamuua. Yesu akamwambia bado mechi inaendelea, akamfuata kule kuzimu. Ndo akammalizia kule, akaja na ushindi akasema nina mamlaka yote mbinguni na mamlaka yote duniani. Nina funguo za mauti na kuzimu. Mechi imeisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Okay, tusome kitabu cha Samueli. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 25. Na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Basi Daudi akaja Baali Perasimu, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele zangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baali Perasimu. Nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. Mstari wa 22. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana, alisema, usipande, zunguka nyuma yao, ukawajilie huko mbele ya miforosaji. Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya miforosadi, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Ndivyo alivyotenda Daudi, vile vile kama Bwana alivyomwagiza. Naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Nimekwambia vita ukiishinda itakuacha kwa kitambo, itaenda, itajipanga, itarudi tena. Haleluya. Moja ya vita kubwa sana ya mtu ni aina ya mafuta alionayo. Msalimie jirani yako, mwambie mafuta yako ni vita yako. Mtazame tena, mwambie mafuta yako ni vita yako. Ngoja nikwambie, hatuna vita inayofanana kwa sababu hatuna mafuta yanayofanana. Wafilisti waliposikia tu Daudi amepakwa mafuta, shida yao sio Daudi. Daudi alikuwepo siku zote, hawajawahi mfuata. Waliposikia tu amepakwa mafuta, Biblia inasema kwamba wakamtafuta Daudi. Kilichomfanya wamtafute Daudi ni kusikia Daudi amepakwa mafuta. Kwa hiyo walichokuwa wanakitafuta sio Daudi, ni mafuta yaliyoko kwa Daudi. Mafuta yako ni vita yako. Ukiona una vita, wewe mwambie Bwana asante, maana kuna kitu ambacho kiko ndani yangu kinachosababisha shetani apate kichaa kule kuzimu akiniona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walipomfikia Daudi, wamejipanga kwenda kupigana. Daudi hakwenda vitani, alienda kwenye maombi. Nimekwambia ukiona vita, zama kwa Bwana. Ukiona vita, zama kwa Bwana. Ukiona vita, zama kwa Bwana. Akaenda ngomeni, akazama kwenye maombi, akatafuta uso wa Bwana ili apate maelekezo ya Bwana nini cha kwenda kufanya kwenye vita iliyoko mbele. Usiendee vita kienyeji. Ukiendea vita kienyeji inaweza ikakutundika. Nenda kwenye vita ukiwa na maagizo kutoka kwa Bwana juu ya aina ya vita na namna ya kupigana vita hiyo, na kujua je, Bwana yuko kwenye hiyo vita au la. Maana sio vita vyote tunapigana, tunatakiwa tupigane vita ambavyo Bwana ameturuhusu kupigana tu. Umesikia kitu nimesema? Sio kila vita ni ya kupigana na sio kila vita ni ya kwako. Nimesemaje? Sio kila vita ni ya kupigana na sio kila vita ni ya kwako. Pigana vita inayokuhusu tu kwa wakati Bwana amekuruhusu kupigana. Vita ambayo Bwana hajakuruhusu kupigana, usiipigane. Unajua Israeli alikuwa fighter. Alipofika Edom akataka kuwapiga ile, Bwana akamwambia hiyo nchi usipigane, sitakupata wayo. Hiyo nimewapa wana wa Esau. Sio kila vita ni ya kupigana. Hivi kuna mtu naongea naye? Daudi alipoenda ngomeni ndiko alikopata maagizo ya vita na maelekezo ya vita. Vita ya kwanza akamuuliza Bwana, niende? Bwana akamwambia nenda. Akamwambia utawatia mikononi mwangu? Akasema hakika. Akaenda akawachapa barabara, akawapiga vizuri, wakakimbia mbele ya Daudi. Walipokimbia wakaenda wakajipanga kwa awamu ya pili. Unajua walipojipanga kwa awamu ya pili, Daudi bado aliposikia akarudi ngomeni tena, akajichimbia kwa Bwana, akatafuta tena maelekezo ya Bwana juu ya awamu hii. Mungu, nikapiganeje vita hii? Je, Mungu niwapandie? Mungu akamwambia no, usiende kwa mazoea, usiende kama jana. Saa hii kapange jeshi kwenye miforosadi, alafu liambie likae kimya, lisubiri sauti yangu. Kabla sijaongea msishambulie. Wewe ukisikia sauti yangu, piga tarumbeta, jeshi liinuke, maana na mimi mbingu ndio nimeinuka. Kumbe Mungu hakai vitani wakati wote. Msalimie mwenzako mwambie kumbe Mungu hakai vitani wakati wote.
Kwa hiyo kuna wakati Bwana anaijilia vita, kuna wakati Bwana hayuko kwenye vita. Bwana anamwambia Daudi, kwa sababu umeamua kunitafuta kwenye vita hii, maelekezo yake ni haya: siko kwenye hiyo vita kwa sasa, sintapigana saa hii, lakini panga jeshi. Saa yangu ya kupigana itakapofika nitakusemesha, na utakaposikia sauti yangu ndipo ufanye bidii kwenda kupigana na jeshi lako, maana ndipo na mimi Bwana nimetoka ili nikapigane. Kwa hiyo vita ya wana wa Israeli ilikuwa inapigana mara mbili. Ilikuwa inapigana rohoni na Bwana, na wenyewe walikuwa wanapigana mwilini. Kwa hiyo Bwana anapigana rohoni, wao wanapigana mwilini. Huwa hatupigani peke yetu. Katika ulimwengu wa roho Bwana yuko upande wetu. Tukipigana na Bwana anapigana. Ndio maana hakuna vita kubwa kwa mwana wa Mungu, hakuna vita kubwa ya kutushinda. Hatupiganagi peke yetu. Baba anapigana ulimwengu wa roho, sisi tunapigana ulimwengu wa mwili. Tukipigana ulimwengu wa mwili, Bwana anaachilia yale makombora yake kwenye ulimwengu wa roho, yanatua kwenye kambi ya kuzimu. Kama Bwana aliweza kumpigania Joshua kwa mvua ya mawe, akawapiga maadui kwa mvua ya mawe, mawe yakaja damu na nyama. Kuna mawe tusiyoyaona yanawaangukia maadui kwenye ulimwengu wa roho. Sisi hatuwaoni, lakini maadui wanajua kinachowapata. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie zama kwa Bwana ili umlete Bwana kwenye vita yako. Unapomtafuta Bwana kwa ajili ya vita, jambo la kwanza Bwana huijilia vita yako. Jambo la pili, Bwana atakupa maelekezo nini cha kufanya ili kufikia ushindi. Vita vingine vinahitaji maelekezo kabla hujavivaa kuvipiga. Haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie vita vingine vinahitaji maelekezo kabla hujavivaa. Saa nyingine ukivaa vita isiyo na maelekezo, hiyo vita inaweza ikawa ngumu, kwa sababu hutajua mahali pa kuanzia na mahali pa kumalizia. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati, Nyakati wa pili. Kumkaribia Bwana huleta kupiganiwa na yeye, lakini hutupa maelekezo ya nini cha kufanya ili yeye afanye upande wake. Mungu kufanya upande wake ni sisi kujua nini cha kufanya upande wetu ili kuruhusu upande wake uweze kupigana. Mambo ya Nyakati mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Niko na mtu mmoja bado. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anataka kwenda kuweka alama ya nukta kwenye ile vita unayopitia. Na leo tunaenda kumuinulia Bwana ile vita yako. Maadui zako watajua kwamba umejiliwa na Bwana. Watajua kwamba mbingu zimekufungukia kwa ajili ya kupigana upande wako. Haleluya. Haleluya. Okay, Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Mambo ya Nyakati. Tasoma tu hapo alafu tutaenda kuingia maombi sasa. Anasema Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Alafu tutaruka tutasoma wa 14 na wa 19. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Mwambie mwenzako umejiliwa na wangapi? Ni nchi ngapi ziko hapo? Yeah? Wakaja, hebu rudisha mstari wa kwanza. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja na Waamoni wakaja juu ya mtu huyu anaitwa nani? Ngoja nikwambie, unaweza ukapigana kiroho na majeshi ya nchi tofauti. Miaka fulani nikiwa Mbeya, yalikuja majeshi ya nchi sita, kikiweko kisiwa cha Cyprus.
Kinachokujulisha kwamba haya ni mataifa ya wapi, yale majeshi yameandikwa nchi walikotoka. Alafu kipindi fulani tukiwa kurugenzi, kuna wale ambao kuna watu tumetoka nao kurugenzi. Wale wakurugenzi wote mlioko hapa, mkitoka hapa mnione ni mkanywe soda. Ni watoto wangu wa siku nyingi sana hao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati tukiwa kurugenzi, mmoja wa wachawi waliokuwa kwenye ile timu, maana huko ndiko nilikopewa sumu. Nilipewa sumu nikawa taabani siku tatu kwenye hiyo vita. Siku tatu. Niliyepewa naye sumu ilibidi akimbizwe hospitali. Mimi nikamwambia Mungu, umesema tukila vya kufisha vitatuzuru. Siende hospitali, nitakaa hapa ili niuone mkono wako. Na kweli nilikaa taabani siku tatu, natapika na kadhalika. Siku tatu hakuna kinachoingia mdomoni. Ninatabika. Alafu nikiwa katika siku ya tatu nikaona mpaka yule aliyenipa sumu kwenye maono, Mungu akaniambia huyo hapo ndio ameshughulika na wewe. Huyo hapo. Na alikuwa ni mshirika wa yuko hapo hapo. Alikuwa ni mshirika wa yuko hapo. Nilichunga kanisa Mbeya kwa mwaka mmoja. Aliyenipa sumu ni mshirika wa kanisani. Aliletwa pale sio awe mshirika. Aliletwa pale aniwinde. Na akafaulu kwenda jikoni. Ndio maana mpishi ni mtu wa kuombea sana. Akifanya uzembe tu kidogo mtu ameondoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tukiwa kurugenzi, huyo aliyekuwa ni mmoja aliyewakilisha timu ya Tanzania kwenye hiyo mechi. Bwana akamdaka tukiwa pale kurugenzi. Baada ya kumuombea nikaenda naye ofisini. Akaniambia mimi sijakufahamia hapa, mimi nimekufahamia Mbeya. Ambaye umenifahamia Mbeya? Nikamwambia ulikuwa unasoma Mbeya? Akasema hapana. Mbeya tulikuja nchi sita. Mimi nilikuwa mmoja wapo niliyewakilisha Tanzania. Tulikuja kushindana na wewe Mbeya. Ndio vita aliyokutana nayo Yehoshafati. Ya mataifa mangapi? Matatu. Katikati ya vita nzito namna hiyo unafanyaje? Mungu asipokuwa upande wako, unakuwa chapati kwenye mkono wa adui. Hivi kuna mtu naongea naye, lakini Mungu akiwa upande wetu hakuna aliyoko juu yetu. Hebu sema, akiwa upande wetu hakuna aliyoko juu yetu. Haijalishi kuzimu itakusanya majeshi elfu elfu. Cha msingi tukae upande wa Bwana ili Bwana akae upande wetu. Kuna mtu nimeongea naye. Wale maadui zako wataenda kushuhudia, wataenda kutangaza walichokutana nacho baada ya kuanza kushindana na wewe. Wataenda kutangaza. Haleluya. Angalia kitu ambacho kilitokea. Mstari wa pili. Wakaja watu wakamwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason-Tamari, ndio Engedi. Mstari unaofuata, Yehoshafati akaogopa. Msalimie mwenzako mwambie, ukiogopa wewe unaenda wapi? Wengine wakiogopa huwa wanayeyuka tu. Rudisha huo mstari. Yehoshafati akafanya nini? Akaogopa. Akaelekeza uso wake amtafute Bwana. Kuogopa sio shida, uoga unakupeleka wapi? Haleluya. Uoga wa Yehoshafati ulimpeleka wapi? Amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Mstari wa 4, Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda Wakaja kumtafuta Bwana. Kwa nini? Liko jeshi tishio, liko huko nje. Hawana namna ya kwenda kufaiti nalo. Jawabu lao limebaki kwa Bwana peke yake. Na kwambia jawabu lako likibaki kwa Bwana peke yake, utaomba kwa namna ya kawaida, utaomba kwa namna ya tofauti itakayosababisha mbingu ifunguke ikujilie kwenye vita unayopitia. Kuna mtu ninaongea naye. Sasa angalia jawabu la Bwana, mstari wa 14 mpaka wa 19. Media 14 mpaka 19. Ndipo Yahazieli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya, wako kwenye maombi sasa, mwana wa Yaeli mwana wa Matania wa Mlawi wa wana wa Asafu, akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Bwana anasemaje? Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati ambaye vita ilikuwa imemjilia. Bwana awaambie hivi, msiogope. Kumbuka Yehoshafati aliogopa. Msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili. Mungu mwenyewe anasema ni jeshi kubwa, kwani vita sio yenu ya hilo jeshi kubwa, bali vita ni ya Mungu wenu. Sasa msalimie, mwambie unapomtafuta Bwana, mwambie unauza vita kwa Bwana. Yaani kumtafuta Bwana ni kuhamisha vita kwako na kumuuzia Bwana. Bwana anamwambia Yehoshafati, maadamu mmekuja kwangu, ni kwamba hiyo vita nimeinunua, vita sio yenu tena. Ingekuwa yenu kama msiko nitafuta, lakini maadamu mmenitafuta, sasa msiogope wala msifadhaike. Ninakujengea ujasiri, usifadhaike juu ya kitu unachopitia. Usiwe na fadhaa juu ya mahali unakopita. Usiwe na uoga juu ya hali unayoiona mbele yako. Mtafute Bwana. Bwana ataichukua hiyo vita na hatimaye itakuwa kama haijawahi kuwepo. Hebu tusome mstari unaofuata ili tukaingie maombi. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kuwapandia sisi. Nani anaongea? Ni Bwana. Anasema kesho shukeni juu yao, tazameni wanakuja kwa kuwapandia ninyi. Kwa kuwapandia ninyi. Unajua maana yake Mungu anajichanganya huko, anasema sisi, maana yake hiyo vita na mimi nipo. Wanawapandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Mstari unaofuata, hamtahitaji kupigana vita. Huo ndio uzuri wa Mungu akishaingilia kati. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Angalia mstari unaofuata sasa. Yehoshafati akainama kichwa kifudifudi, akaanguka mbele za Bwana. Yuda wote wakakaa na wakaao Yerusalemu wakamsujudia Bwana. Angalia kitu Bwana atakachoongea kwenye mstari wa 19, tunamalizia hapa. Na Walawi wana wa Kohathi na wana wa Wakorai wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Silaha yao ilikuwa ni nini? Kumsifu Bwana. Ukiendelea kusoma hapo chini, Bwana alitokea kwenye ile vita. Wale waliamua kuchinjana wenyewe kwa wenyewe, wakamalizana. Wao hawakupigana vita kama Bwana alivyosema. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Ndivyo Bwana anaenda kuwafanya wale maadui zako. Hutahitaji kupigana vita, utaona Bwana ameingilia kati vita hiyo. Usishangae ukasikia fulani hayuko duniani, kumbe Bwana ameenda kumnyongea mahali. Bwana ameenda kumnyongea mahali. Nyongea mahali. Unajua Bwana akiona vita hiyo inaenda kukumaliza wewe, atamaliza adui yako kabla hajakumaliza. Wasomaji wa Biblia wanakumbuka kuna mfalme mmoja tishio sana, alikuwa anaitwa Sennacherib, mfalme wa Ashuru. Alikuwa tishio, akiingia kwenye nchi yoyote inanyamaza kimya, haiwezi pigana naye.
Alikuwa anachukua mali za nchi yoyote, kama vile mtu anachukua mayai kwenye kiota. Akaijilia Israeli akasema, wewe nyie sikilizeni, miungu ya mataifa yote haijawahi kutikisa bawa juu yetu. Nyie ni kina nani na Mungu wenu ni nani hata waokoe na mkono wa mfalme wa Ashuru? Unajua Hezekia akamwendea Isaya, akamwambia Isaya, watoto wa tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuwazaa tunaona ni ndogo. Tunaomba tukaze buti, Mungu atupe nguvu. Unajua wakaingia kwenye maombi. Walipoingia kwenye maombi, Bwana akamwambia Hezekia, kwa kuwa umeniomba, neno langu kwa Zerubabeli kwa Senakeribu ni hili, mwambie hivi, kesho. Sema kesho. Bwana akitokea kwenye vita yako, vita yako imeisha. Unajua kesho ilipofika ni kama wanaamka asubuhi, jeshi lote 185,000 wote ni marehemu, wote. Hakuna hata mmoja ambaye amebaki anapumua. Mungu alimbakisha mfalme peke yake ili akawe ushahidi nyumbani. Unajua alipofika nyumbani ili awe ushahidi kwamba Mungu amemaliza jeshi, watoto wake waliotoka kwenye viuno vyake wakamwambia, mzee, tuna hasira ya Mungu juu yako. Unajua wakafika mahali wakaenda wakampiga kwenye ile nyumba ya Mungu wake, wakamuua, wakamwacha hapo, wakakimbia kwenye nchi nyingine, wakaenda kuishi huko. Mungu akipigana vita vyako, yoyote aweza kukupigania. Sema Mungu akitaka kukupigania, yoyote aweza kusimama upande wa Bwana. Hasira ya Mungu kwa Senakeribu, Mungu aliinua watoto wake wamlipizie kisasi. Watoto wa viuno vyake ndio waliomuua kwa niaba ya Mungu. Saa Mungu anataka kukupigania kwa maadui zako, chochote chaweza kuwa silaha kwa ajili ya Bwana. Chochote chaweza kuwa silaha. Salimie jirani yako, mwambie Bwana anaenda kukomesha vita vyako. Hebu simama kwa miguu yako, shujaa wa Bwana. Wacha Bwana leo akapigane vile vita vinavyokuhusu. Wacha ile neema ya Bwana ikadhihirike. Wacha maadui wakajue kwamba wewe ni nani mbele za Bwana, na mkono mwema wa Bwana na ukadhihirishwa kwako kuanzia sasa. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Macho yangu yako kwako, kama macho ya wana wa Israeli yalivyotakiwa kuwa kwa nyoka wa shaba, ndivyo na wewe umeinuliwa kwa ajili yetu, ili tukikutazama tuone uzima katika wewe. Ninahitaji kuona uzima kwenye ile vita ninayopitia, uzima kwenye uchumi, uzima kwenye afya, uzima kwenye ndoa yangu, uzima kwa watoto, uzima kazini, uzima kwenye biashara. Nahitaji kuona uzima. Nimeweka macho yangu kwako Bwana. E Bwana, nitokezee. E Mungu wa Yehoshafati, e Mungu wa Hezekia, kama ulivyotokea kwa Hezekia, kama ulivyotokea kwa Yehoshafati, tokea kwangu e Bwana, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu kwangu. Kajitambulishe kwa maadui zangu, kajitambulishe kwa maadui zangu, kajitambulishe kwa maadui zangu, kajitambulishe kwa maadui zangu. Leo ninamuomba Mungu akajitambulishe kwa maadui zako, kwa wale wakutesao, kwa wale washindanao na wewe, kwa wanadamu na kwa majini, wale wanaotumia majini kwa ajili yako, wakajue Mungu kwako ni nani. Wale waliokupanga kukuua na kuambia hautakufa wewe, watakufa mahali pako. Wataona wewe unaishi, wataona wewe unainuliwa, wataona wewe ukiwa juu. Makababarahasate leremashika na laramaiso kopela. Baba, kuna watu wanatakiwa kupiganiwa wako mahali hapa. Kuna watu wanahitaji kupiganiwa wako mahali hapa. Kuna watu wenye vita ngumu wako mahali hapa. Kuna watu wanapita pagumu wako mahali hapa. Kama ulivyotokea kwa Yehoshafati, kama ulivyotokea kwa Hezekia, e Mungu, tunalia mbele zako. Ninaomba ukatokea kwa watu hawa. Lelelelebosatela. Naomba ukatokee kwenye ndoa zao.
Naomba ukatokee kwenye uchumi. Naomba ukatokee kwenye afya. Ninaomba tokea Bwana. Tokea Bwana. Tokea Bwana. Tokea Bwana. Tokea Bwana. Wacha kila vita ikanyamaze. Wacha kila vita ikashushwe. Wacha maadui wakashushwe. Seke baba bosata. Reke popora sata. Rendima sokopesa. Randila masoko mayanda labisa. Lendiko sita. Laramasete. Lelelelele baba bobo sekete tatata. Ni mama saka papa parakate. Rino soko popo rahasakati. Lelele moso. Lele mama masia. Rendiminda sokobosia. Mwinulie Bwana ile vita yako. Mwinulie Bwana ile vita yako. Bwana anaenda kupigana na maadui zako kama alivyopigana na maadui wa Hezekia, kama alivyopigana na maadui wa Yehoshafati. Haijalishi ni wengi kiasi gani, haijalishi ni wengi kwa kiwango gani, watamjua Mungu wako, watamuona Mungu wako, watajua Mungu uliye naye. Baba, hata kama ni majeshi maelfu wanaoshindana mimi Mathayo, ninakuinulia hiyo vita, ninakuinulia bila kujali wingi wao, bila kujali uwezo wao, bila kujali nguvu zao. Ninakuinulia hiyo vita. Pigana na maadui zangu, pigana na wale wapiganao nami, pigana vita Bwana, komesha vita Bwana, komesha vita Bwana, komesha vita Bwana, komesha vita Bwana. Bwana komesha vita. Bwana komesha vita. Bwana shuka. Bwana shuka. Bwana shuka. Bwana shuka. Shuka kwenye vita vyetu Bwana, kama ulivyoshuka wakati wa Yehoshafati, kama ulivyoshuka wakati wa Hezekia, kama ulivyoshuka wakati wa Joshua. Shuka Bwana, shuka Bwana. Wapige kwa mvua ya mawe, wapige kwa radi, wapige kwa silaha ya moto, wapige kwa damu yako, wapige maadui. Kuzimu inyamaze, kuzimu iliyoko angani inyamaze, kuzimu ya kambi ya chupa inyamaze, wachawi wa kambi ya chupa wanyamaze, malango ya kuzimu kambi ya chupa yanyamaze, malango ya kuzimu Arusha yanyamaze, malango ya kuzimu Tanzania yanyamaze. Hayatatuzuia kwenda, hayatatuzuia kuinuka, hayatatuzuia kufika tunakotarajia, hayatatuzuia. Na hakuna mtu atakayekwamishwa mahali hapa. Hakuna mtu atakayekufa mahali hapa. Hakuna mtu atakayekuwa duni mahali hapa. Ninakuinulia vita vya watu wangu Bwana. Tikisa kila eneo. Tikisa kwenye uchumi. Tikisa kila eneo. Tikisa kwenye familia. Tikisa kila eneo. Tikisa kila eneo. Kila eneo liachiliwe kwa jina la Yesu. Kelele bobo sita. Makababa yesekelaba. Ekalaba sekekelelebosa.
Baba, ifumue hiyo vita, fumua maadui, wafumue, fumue, waonekane kuwa sio kitu, wale washindanao na sisi wakaonekane kuwa sio kitu na kuangamia. Walioinua vichwa vyao, walioinua ndimi zao, walioinua mikono yao, walioinuka kinyume, Baba, wakaonekane kuwa sio kitu. Setele mamo soto likoroposeta rimasa kayanda larisa koboreheseta lamamasa laramasa larimasa. Ndio hiyo vita, naipiga, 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 naipiga hiyo vita, nainyamazisha hiyo vita, inyamaze. Ole wa yule aliyeshindana na wewe. Mungu wa Yehoshafati akawafurikia kwa hasira. Mungu wa Hezekia akawafurikia kwa hasira. Mungu wa Joshua, Mungu wa Musa akawafurikia kwa hasira. Kama vile bahari ya Shamu ilivyomeza wale maadui wa Israeli, wale jeshi la Misri, ndivyo bahari ya Bwana ikawameza maadui zako, wamezwe na wasionekane. Sema katika jina la Yesu, kila vita na inyamaze na isiinuke tena. Telelelebosatalaba Eshiliri mahanda zeke mahandiliri maso. Sema Bwana Yesu. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninaalika malaika wa vita. Kama yule malaika mmoja tu alitokea wakati wa Hezekia, watu 185,000 wakafa. Ninaalika malaika wa vita na washuke kutoka mbinguni wakiwa na hasira kali, waiendee vita yangu sasa, popote ilipokuwa na popote walipojikusanya. E Bwana, ambao wamepanga kunikwamisha, kuniangamiza, natuma malaika wako. E Bwana, ruhusu malaika wako waende kwenye vita hii, waende kwenye vita hii, waende kwenye vita hii. Malaika wa Bwana, karibuni kwenye vita vyangu, piganeni vita vyangu kwa jina la Yesu. Njia za adui ziwe giza na utelesi, malaika wako wakiwafuatia na kuwaangusha chini kwa jina la Yesu. Wacha malaika wakapigane. Una vita wewe usioijua, malaika wanaiona vyema, wanajua mahali inapotokea na namna inavyopiganwa, wanajua namna ya kuimalisha. Wacha Bwana, kama alituma wakati wa Yehoshafati, akatuma wakati wa Hezekia, bado Bwana ana uwezo kutuma kwa ajili yako siku ya leo. Na Bwana akatume malaika kwenye kazi yako, kwenye nyumba yako, kila mahali walipo maadui zako waliopanga kukuua kwenye afya, maadui zako wakashambuliwe, ile mizimu ya kwenu ikanyamazishwe, ile miungu ya kwenu ikanyamazishwe, kila vita ikanyamazishwe, maadui zako wakanyamazishwe, wachawi wakanyamazishwe, kila aliye kinyume chako wakanyamazishwe. Malalabase. Baba, peleka malaika zako kwenye vita vya watu wako. Peleka malaika zako kwenye vita vya watu wako. Peleka malaika zako Kwenye maeneo yote yenye vita. Kelele mosa likapayasa ndelele mosetelele. Ndio Bwana, wakatilie mbali maadui kwa mkono wa malaika wako, wakatilie mbali, wakatilie mbali, wakatilie mbali, wakatilie mbali, wakatilie mbali, wakatilie mbali na wasiishi. Walifikiri wameshinda, sasa watatambua kwamba tunaye Bwana. Watatambua kwamba sisi tumeitwa kwa jina lako na kwamba una wivu na watu wako duniani. Bwana asibakishe ile vita kwako, asiwabakishe wale maadui, kama vile hakumbakishia Senakeribu askari hata mmoja ili aendelee kushindana. Bwana asibakishe hata mmoja anayeshindana na wewe. Mulelelele masa. Baba, wacha watoto wako wakaione neema ya utetezi. Wacha wakaone ukamilifu wa wewe kuwapigania. Wacha wakaone maisha yao yakivuka kwenda hatua nyingine. Kila zuio limeondolewa kwa damu ya Yesu. Muongezee Bwana makofi ya shangwe. Karibu ukae. Malalabashete lima yosete. Basi wewe ukisikia kuweka sadaka madhabahuni kaweke tu. Baba Mungu, pokea hizi sadaka zinazoziweka madhabahuni zikanene kwa ajili ya yale yote yaliyo mbele yetu. Sasa tumevuka na zaidi ya kuvuka. Ramashoko robosete. Ramashoko ramasete. Rimashoko rabazoto. Risha karaka bahasate. Mabila koko sita. Lari mazetela. Lima kababazoko berahase. Liko shanda brazite. Librazota kabrazule. Shebradila zakabrado. Lamri zeta shekabrazoto. Vlaria maze kabrozite. Leri makandilili besoto. Larababusa kandilere basota. Roba bila rakayanda maze kebelehenda. Lebrezuta ribrajato larabazento. Labrazoti rimi kandilere bozota. Ribrazoto. Shedri mazoko brazita. Shebrozoti ki brazonta. Uinuliwe Bwana, utukuzwe Bwana. Raka brazoto. Uinuliwe Bwana. Hezekia alisujudu mbele zako na Israeli wakaanguka kifudifudi baada ya kupigana vita vyao. Baada tu ya kusema vita ni vya kwako, walikuamini wakasujudu, wakainama kwako, wakaanguka kifudifudi mbele zako. Pokea sifa, maana sasa vita vyetu ni vyako Bwana, sio vya kwetu tena, ni vyako. Vita vyetu viko mikononi mwako. Na Baba, tunaenda kuona ushindi wa kuvuka kila mahali tulipokuwa tumezuiliwa. Veka brazoto. Uwe pamoja na watoto wako wanapoondoka mahali hapa. Neema yako ikawafunike wafike katika miji yao salama. Katika jina la Yesu tuseme amen. Mungu wa amani awe pamoja na wewe.
Amen. Basi kuna